Kila siku ni kubinafsishwa, bandari ambazo kila siku ni wawekezaji, tumeshindwa kusimamia wenyewe. Anayeshindwa ni nani? Serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumesema kwa kuwa hawana nia ya kuwasaidia Watanzania, badala ya kusimamia vizuri bandari, bandari iweze kusaidia tupate mafuta, petroli kwa bei ya chini, bandari tusaidie pale tuweze kupata kodi mbalimbali, mahospitali tupate dawa, wanafunzi shuleni madawati tupate. Tumeshindwa, Chama cha Mapinduzi kimeshindwa, wananchi wake wanaendelea kuwa masikini. Leo hii milo mitatu kwa Mtanzania ni anasa, lakini kuna matabaka ya wenye nacho na wasio nacho. Leo milo mitatu mtu hata asubuhi, pengine tulioko hapo kuna wengine hata chai hawajanywa. Lakini unajiuliza, tuko kwenye nchi ambayo imezungukwa na marasilimali ya kila namna. Kwa hiyo nimekuja kuwaeleza ndugu zangu, tufanye maamuzi. Maamuzi yetu yaanzie huku chini kwenye kata kwa kuwaweka madiwani. Faida ya madiwani pale halmashauri watatusaidia. Tukiwa na madiwani wa CHAUMMA, nyinyi watu wa Bai naambiwa nyinyi ni wachimbaji pia wa madini, naambiwa ni kuna urasimu mwingi sana kwenye madini, kuna urasimu mwingi sana kwenye michanga na mawe na kila kitu. Leo hii Mwenyezi Mungu ikagundulika kwenye ardhi yako kuna madini aina fulani, lazima utahamishwa, kwa sababu kwa mujibu wa katiba tulionayo, ndugu zangu, ardhi ni mali ya serikali. Utanyang'anywa, utaondolewa na hutapata fidia. Sisi tunasema CHAUMMA tukiingia madarakani, swala la umiliki wa ardhi, cha kwanza tunataka kila Mtanzania awe na hati miliki ya ardhi. Cha kwanza kabisa kuwe na mkakati wa kumilikisha watu ardhi bila gharama yoyote, watu wamiliki ardhi. Na ikitokea kweli kuna madini kwenye hiyo ardhi, serikali ikae chini na wewe mwenye eneo lako, mkubaliane, ulipwe fidia ama na wewe uwe sehemu ya hayo madini. Sio sasa hivi madini yamekuwa yakigundulika kwenye eneo la mtu inakuwa ni kiama, watu wanakimbizwa, watu wanaondolewa. Kumbukeni habari za wakati huo kule Nyamongo. Tunataka tuje na utaratibu wa kila Mtanzania, rasilimali zilizoko zinufaishe Watanzania.